Basi twende sambamba zaidi katika bonge la movie sehemu ya 8 katika picha wanaita number 6. DJ Meki mitambo, tunakwenda kufunga katika CD yetu ya mwisho, episode yetu ya mwisho kabisa. Lakini pia nikukumbushe, ili kupata movie zetu kwa njia ya WhatsApp ni rahisi zaidi. Jiunge mapema ili upate kitu kilicho bora zaidi. Hii hapa sasa sehemu ya 8 katika picha wanaita number 6. Jamaa akakasirika kweli kweli, akaenda akachukua gobore baba la baba. Leo sasa ndo anataka kufanya kitu kibaya zaidi. Akamnyoshea mzee mzima bwana Inkyung pamoja na baba la baba wanamuita Seyun.
써.
Anasema niwaambie ukweli kwamba sitowahi kumpenda ubinti tena. Miaka 10 nimekuwa nikimsubiri, amekuwa akiniendesha kama kichaa.
하지만
Leo nakuja kusikia kwamba eti ndo hivi ametoka na marafiki zangu wote wawili. Eh?
왜?
Jamaa anashindwa kuelewa.
우린 아무 사이도 아니라.
Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu gani? Nini kilichopelekea yote?
우리가
Yaani anasema hapana, sio kweli. Mimi sikulala na mpenzi wako.
서
Sijawahi kudate na mpenzi wako. Akamwambia sikiliza. Nini kilichokuwa kiendelea katika ofisi yako? Anasema siku ile binti aliniahidi kunipatia zawadi. Na zawadi ambayo aliamua kunipatia siku ile ilikuwa ni kunipatia massage, kunifanyia massage. Kwa hiyo siku ilipofika, yawezekana ulitukuta tupo tunafanya massage.
시원한
Hiyo siku jamaa nakumbuka binti alimwahidi kwamba atampatia zawadi yoyote atakayohitaji. Chochote atakachokihitaji alikuwa yupo tayari kuweza kumpatia. Sasa siku hiyo kumbe binti aliamua kumpatia massage. Akamfanyia massage. Sasa alipofika pale wakati ule ndo alikuta massage inaendelea. Kwa hiyo akahisi ya kwamba huku ndani labda kuna mambo mengine mengine yanaendelea.
수면 성적 장애.
Anasema na wewe mpuzi, siku ile pale hospitalini kwako nini ulichomfanyia mpenzi wangu? Niambie.
얘기하지 마.
Binti anasema tafadhali Sejuna, usimweleze chochote. Anasema hapana, nitamweleza kila kitu ili kuweza kuweka mambo yote bayana, ili asije akaona ya kwamba labda kuna kitu kibaya kinachoendelea.
할 수 있잖아.
Tamweleza kila kitu, nini kilichoendelea katika siku ile pale hospitalini. Binti akamwambia basi hakuna shida, endelea.
잠이 들면 남자랑 해야 되는
Anasema siku hiyo binti alikuja pale hospitalini, alikuja anaumwa,
우리 성인식 여행 때.
na kama daktari ilinipasa kuweza kufanya kitu, kufanya kazi kama kazi.
알았어.
Siku hiyo binti alikuja pale, alikuwa anaumwa. Ugonjwa wenyewe alikuwa anaumwa, ndugu yangu, ulikuwa sijui ni ugonjwa wa aina gani hasa. Sasa jamaa anasema kwamba mbali na siku hiyo, siku ya kwanza nilipogundua kwamba binti kuna ugonjwa fulani unamsumbua, ni siku ambapo alikuwa amekunywa pombe akawa amelewa kweli kweli.
나가서 애들한테 얘기.
Binti huyu tukampeleka kitandani kwenda kupumzika. Sasa wakati tumempeleka kitandani kwenda kupumzika, binti akaanza machenga chenga mzee mzima. Akaanza kumkamata mzee mzima bwana Sejuna. Kamata kweli kweli.
근데 민중이 지금
Sasa binti ana matatizo gani? Shida gani wewe binti, niachilie bwana. Niachilie.
우리 친구잖아.
Wewe umechanganyikiwa eh? Mijuna, umechanganyikiwa. Binti
거긴 안 되지.
kaanza kumshika jamaa.
너무
Binti ana shida gani huyu? Ngoja tu, ngoja subiri kwanza. Binti kama vile ana pepo ndugu yangu, pepo sijui limepanda. Ghafla na jamaa mzee mzima bwana Inkyung naye akashikwa. Wewe Mijuna, tulia basi. Tulia. Unafanya nini jamani eti?
야, 근데 우린 아직 어?
Sasa binti ana shida gani huyu? Anaonekana kama vile amelala lakini anafanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe una act au unafanya nini? Acha basi.
개인기 꿈을 꾸고 있는 몽유병 환자 말이야.
Niache. Nilipotazama kwa umakini zaidi niligundua kwamba binti huyu ana ugonjwa.
우리 일단 주는
Kwetu tunasema labda amelogwa, amelogewa mapenzi. Sasa binti huyu alikuwa ana ugonjwa huo, usiku unapofika anakuwa anaweweseka kimahaba kweli kweli. Sasa dokta akawa amefahamu ile jambo. Alilofahamu ile jambo, aliamua kuweza kumtuliza binti. Binti ya amani yake au kuweza kuwa katika hali ya kawaida zaidi ni kukubaliana na matokeo kwa kile ambacho anakifanya. Binti usiku kucha huwa anaweweseka kweli kweli kimahaba. Aise, huo ni ugonjwa wa binti ambao upo na dokta akawa ameshakwisha kuutambua.
때마다
Kwa hiyo aliamua kuweza kuufanyia kazi ili kuweza kumrejesha binti katika hali ya kawaida.
방법이
Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja. Hakuna yoyote alideti na mpenzi wako. Hakuna.
너무 강하게 남아서 지워지.
Kwa hiyo ulikuwa unahisi tu ya kwamba kuna kitu kama hicho kimetokea, lakini hakuna chochote kilichoweza kutokea.
봐서 자고 싶었던 거 사실이야.
Elewa hilo.
그래서 틈만 나면 찾아가고 만나자고 조른 것도 사실.
Sisi ni marafiki, miaka 10 tumeishi pamoja. Inawezekanaje kuweza kuja kukuzunguka kiasi hicho ya kwamba wanaume wawili wote tudeti na mwanamke wako?
꼬셔서 창경이도 나도
Kwa hiyo cha kwanza umehisi vibaya, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
그랬어. 모르고.
Umehisi vibaya.
죽인 거네.
이 변태들 다 죽여버리고 싶다!
안 하니까.
Mabinti nao wakaanza kuleta noma, unataka kuleta shida eh?
이 맘속
Tulia, taua mtu eti.
중요?
Taua kwa sababu gani sasa?
그럼 중요해. 마음속으로 죽인다고 깜방 가질 않잖아.
Ukweli ndo huo,
아 몰라. 우리 잘못한 거 없어.
na hakuna chochote nilichoweza kuificha kwangu mimi binafsi. Jamaa alijikuta analia.
정말 잘못한 게 없어?
Nataka kuniambia kwamba hamna hatia katika hili, hamjafanya kosa? Binti akageuza bunduki akaigeuzia kwa majamaa, akamwambia nyinyi ni marafiki waongo, marafiki nyinyi ni waongo, nyinyi nyote mnampenda ubinti, mnampenda ubinti.
면서 한마디도 안 했지.
Ukweli ndo huo,
내 마음 따위 보다네!
mmeziba hisia zangu,
진짜 비밀놀이.
mmenifanya sasa hivi nimekuwa ni mtu mwenye uchungu wa kulia kila siku.
그치?
Huo ndo ukweli.
쌤 오늘 나한테 용서
Sasa sitotangaza msamaha,
내가 다 죽여버린다.
ninakwenda kuua wote, nakwenda kuua wote. Jamaa akasimama akaweka ngoma pale,
그래 죽여라 이 자식.
akamwambia endelea, piga risasi, piga risasi kwa sababu unaona ndio sahihi.
그래 우린 즐겼다 왜? 그럼 넌
Haya, piga risasi, lakini sisi hatuna hatia. Sisi ni innocents, hatuna hatia,
뻔이야. 넌 쟤들 추파도
hatuna hatia lolote. Lakini kama utataka kufanya chochote kibaya kwa ajili yetu, fanya, tupo hapa, fanya. Kwani unasubiri?
너 갖고 노니까
Unasubiri nini? Fanya, fanya chochote ambacho unataka kufanya, fanya. Se jamaa alimkita. Tafadhali acheni basi. Allah. Binti Mijuna akaamua kuingilia hili swala, kuwastopisha wasije wakaleteana shida, sababu mambo yashafikia pabaya baba la baba. Ehe. Binti Mijuna akasimama namna hiyo, anataka kuweza kuweka mambo yote. Anaomba tafadhali acha,
이제 그만.
embu acha tafadhali, sasa acha,
밥으로 만들지 마.
kabla ya sisi sote kuonekana wapuuzi katika jamii ya watu wanaotuzunguka. Tafadhali acheni beef, acheni vita. Alimsogelea mzee mzima akamwambia, Ontaki, I'm sorry, samahani,
네. 내가 너를 이렇게 만들었어.
mimi ndo moja kati ya watu ambao ni chanzo cha kila kitu. Naomba unisamehe.
된 생각으로만 머릿속이 가득했어.
Yawezekana nimekosea pasipo kujua au kwa kujua. Nisamehe katika hili. Mimi ndo chanzo cha kila kitu.
하나밖에 가진 게 없다고.
Lakini pia ni kwa sababu ya ugonjwa wangu huu ambao ulikuwa unanisumbua, ugonjwa wa kuweseka kimahaba, ndio uliopelekea wewe kuweza kuhisi mambo yote haya. Naomba unisamehe.
근데
Narudia lile neno la kwanza niliweza kukuambia mapema zaidi, ya kwamba urafiki wetu ukawe chachu ya mafanikio yetu ya mbeleni.
나 이제 너 얼굴
Tumekuwa marafiki kwa miaka 10. Natumaini sasa tutakwenda kufungua maisha mapya. Hakuna rafiki yako yoyote ambaye nimedate naye, lakini wamekuwa wakinisaidia katika kila jambo, wamekuwa wakinisaidia katika mambo mengi mbalimbali, wamenisaidia katika mambo mbalimbali. Mimi nimeonekana ni mtu niliyotenda makosa, naomba tafadhali, naomba niende, naomba niende. Jamaa akamshika mkono, hataki binti aondoke, lakini binti alimtoa mkono namna hii, akamwambia naomba tafadhali, please, naomba niende. Binti akaamua kusepa kwa sababu yeye ndo alikosa, yeye ndo alifanya makosa, na ndo hivyo makosa kayatenda yeye, hata kupelekea kuhisi marafiki wote wameweza kufanya mambo mabaya, lakini kumbe ni vitu ambavyo havipo.
것의 시작이자
Anasema
민주를
urafiki wetu wa miaka 10 Haukuweza kutenganishwa kirahisi. Tuligundua kwamba wote tulikuwa tunaishi vibaya, kwa hiyo kila kitu kikawa kimeenda namna hiyo. Sasa muda ukapita, na kwa sasa ni mwaka mzima umpita.
그래서 그런가.
Kwa sasa bwana, marafiki wapo wa nne.
더 잘 어울릴 텐데.
Mzee mzima bwana Kyung pamoja na mke wake kipenzi wanamuita
또 그 이름?
Kyung, lakini pia mzee mzima bwana Sejun pamoja na bibie Kansera.
그만해.
Wapo leo wameketi sehemu hii wanapiga zao
그나마 니까.
chochote kitu, wanapiga kinywaji.
근데 니들은 파혼해놓고 둘이.
Sema ni kipindi kirefu sasa, mwaka mzima umepita, marafiki zetu wawili hatujawaona, ili kukamilisha namba yetu namba 6.
둘이 다시 결혼할 확률보다
Na mpaka sasa hivi bado wawili hao hawajaoana. Hawajapata wachumba.
분위기 좋다.
Sema kwa sisi tushakwisha kupata bahati, tumetengeneza urafiki, baada ya urafiki tumetengeneza pia ndoa.
말이
Kwa hiyo ina maana kwamba tumezidi kuwa pamoja zaidi katika kipindi kingine endelevu.
왜 보자고 다시 불렀어?
Sasa kilichopo vipi kuhusiana na marafiki zetu wawili hawa?
1년
Bibie Mijuna pamoja na Wontaki.
차원에서 한 번 친구는 영원한 아니냐.
Tunafanyaje ili kuweza kuunganisha na kuendelea kuwa kitu kimoja?
해야지.
Kuendeleza ule urafiki wetu.
어?
Tunafanya nini?
안 그래?
Eti
원탁이는 TV에서라도 본다 치고
anasema niliweza kumuona Wontaki katika TV, lakini Mijuna mpaka sasa hivi sijajua ni wapi alipokwendaga. Mpaka sasa hivi sijuagi Mijuna ameendaga wapi.
잊지 못할 곳.
Hatujai kumuonaga Mijuna, lakini dogo alishakwisha kumuona kwenye TV kwa sababu ni msanii, muimbaji, walishakwisha kumuona.
하게도 민주 완전 유명해.
Lakini sasa ndio hivyo. Anasema kwa sasa bwana Wontaki ni famous, ni anafahamika na watu mbalimbali, ni msanii mkubwa.
또 잊지 않을 버렸는데.
Nafikiri sasa ni wakati tujue nini hasa kinachofuata kwa rafiki yetu Wontaki pamoja na bibie wanamuita Mijuna. Basi muda uliendelea kupita. Siku moja bwana, katika upande wa pili upo binti moja anaonekana hapa, copyright kabisa, mfanana na bibi wanamuita Mijuna, kuja katika sehemu hiyo kuja kupata chochote kitu.
쿠키만 맛있는 게 아니라
Semani hapa ndugu yangu, chochote cha hapa kinapikwaga ni kizuri kweli kweli, kizuri kweli kweli.
이거 또 전남친?
Sasa kuna vitafuno pale vimechorwa picha ya mtu ndugu yangu, vimerembwa kweli kweli. Anasema yani huwezi amini, binti anayepikaga hapa anapika vizuri kweli kweli. Yani chakula chake ni kitamu, si mchezo. Hebu onza ibaiti yake hapa.
좀
Sema akana ndogo nzuri. Wakiwa pale mara ghafla kuna kijana mmoja anaonekana kuweza kuingia hapa. Ukimtazama ni mzee mzima bwana Wontak.
저기 저
Mbia, oh jamani, Wontaki amekuja hapa. Jamani jamani, kaka huyo handsome boy jamani.
했잖아.
Juzi kati tu ameingia katika chati ya wasanii wanaotrend hapa. Nyimbo yake ile moja wanaita Love, nzuri kweli kweli. Chalie kaingia hapa, mademu wanamshobokea kinyama. Sasa uji wake hapa amekuja kufuata nini hasa? Wewe amini, binti anayesifiwa kwa kiwango kikubwa katika mapishi ni binti anamuita Mijuna. Mijuna yupogo hapa bwana. Anapikaga vyakula hapa nini? Pikaga vitu vingine vingine vizuri vizuri katika sehemu hii. Ghafla leo akatembelewa na mzee mzima bwana Wontaki, akamwambia nimekutafuta kwa kipindi kirefu, mwaka mzima umepita na kutafuta, hatimaye nimekupata.
손님
Nimekuja hapa tafadhali tuweze kuendeleza mahusiano yetu. Nimegundua kwamba hakuna chochote kilichoweza kutokea na nimegundua kwamba nilikufanyia makosa. Naomba tafadhali tusahau yote na tutengeneze mahusiano mapya ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi.
없는
Naomba tafadhali nipe nafasi nyingine tena.
꼭 숨었는데.
Binti anasema nilikuwa nikikusubiri kwa muda mrefu na hatimaye sasa umekuja. Kwa sasa binti alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu na hatimaye sasa amekuja katika kutimiza ile ndoto yao ambayo walikuwa wakiitamani kwa muda mrefu, kufikia malengo tokea kipindi cha urafiki mpaka kipindi cha mahusiano mapya ya ndoa na kuishi maisha yenye furaha na amani. Nafikiri sasa hiyo ndio ilikuwa ndo nia madhumuni ya wao kuishi pamoja zaidi kama kawaida. Walikorofishana, waliishi maisha ambayo hayakuwa ya maelewano, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa safi, mambo yameiva, na kile walichokiplani kwa miaka 10 ya urafiki hatimaye sasa kinaingia katika mahusiano mapya. Ina maana kwamba sasa wanaingia katika mahusiano mapya, wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwisho wanaoana kama mke na mume, na maisha yanaanzia pale. Ndivyo ilivyokuwa na ndivyo mambo yalivyojiri zaidi.
Nini kinachokwenda kuishi katika maisha yao huko ya mbeleni huko, atakwenda kupata watoto na mambo mengine ya kifamilia, ataishi kama kawaida bwana, sijajua hasa, lakini ndo mwisho katika picha yetu safi kabisa hii hapa wanaita number 6 kutoka Homeboyz Family. Ni ka short series kalichotufundisha kuhusiana na ishu ya urafiki. Unaweza kuwa mnaishi marafiki sita mkahisiana vitu vibaya vibaya, lakini mwisho wa siku kumbe marafiki walikuwa wakifanya tu kwa ajili ya kukusaidia na vitu kama hivyo. Jamaa alihisi ya kwamba labda mke wake si mwema, anazunguka anamzunguka na vitu kama hivyo, lakini kumbe ukweli wote ulikuwepo nyuma ya pazia. Lakini mwisho wa siku mambo yote yamekwenda kuwekwa safi, mambo yote yamekwenda kuwekwa bayana zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama umetazama mwanzo mwisho utakuwa umejifunza mambo mengine mazuri zaidi. Upaswi kuweza kumweka mke wako au mpenzi wako karibu sana na rafiki zako na vitu kama hivyo, kwa sababu yawezekana ikatokea ugomvi mkubwa katika urafiki wenu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni picha walikuwa wakiita na namba 6, urafiki wa watu sita walioishi katika kipindi cha mpito na kipindi ambacho kiujumla kilikuwa ni kigumu kweli kweli. Kwa hiyo ndo hapo tunaishia katika picha hii safi wanaita namba 6 kutoka Homeboyz Family. Mtone sambamba katika vigongo vingine vikali zaidi na picha zingine kali kali. Kwa hiyo usiogope, tutakutana katika picha zingine nyingine kali zaidi kutoka Homeboyz Family. Lakini pia kama kuna sehemu nimekuboa, nimekukwaza, basi tusameane, kwa sababu sote ni wanadamu na wanadamu wameumbiwa makosa. Kwa hiyo twende sambamba katika vigongo vingine vinavyofuata kutoka Homeboyz Family sambamba na DJ Meki mitamboni, na kushukuru na karibu tena katika picha zingine zinazofuata. Asante sana, bye bye.